Sasa Musa, ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, amepituka mipaka katika kufru, amejitangazia uungu. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Anamwambia ya Rabb, kunjua kifua changu, unanipa kazi kubwa sasa. Ishrah li sadri wa yassir li amri, niwepesishie jambo hili. Wahlul uqdatan min lisani, niondolee kifundo kilichokuwa katika ulimi wangu, uzito huu. Yafqahu qawli, wapate kunifahamu na kuongea. Nabii Musa alikuwa akizungumza maneno yanakamatwa kamatwa katika ulimi, yani ni mtu ambaye kulikuwa kuna kizuizi fulani. Tukisema baadhi ya ulama tafsiri wametaja kwamba alikula makaa ya moto. Habsa yamtiqu alhurufa mutarakiban thaqilu lisan, katika ulimi kunakuwa na uzito fulani. Ndio maana namuomba Allah ananifungulia hiki, kisha nakuomba vile vile nipe waziri msaidizi atakayenisaidia katika muhimma ya risala, ndugu yangu Harun. Katika aya nyingine, huwa afsahu minni lisana, Haruni ni ana ulimi fasaha kuliko mimi. Na Musa anaomba hili kwa sababu kwanza Musa ana uzito katika ulimi, pili hajakulia kule Masri. Na mtu ukiongea na watu kama hapa sasa hivi, mimi naongea na nyie kwa lugha ambayo nyote mnanifahamu na wengi wenu mnajua Kiswahili vizuri kuliko mimi. Mara nyingine mimi nazungumza Kiswahili, maana watu wa Unguja wanasema wao ndio ulimwengu mzima ndio wanaojua Kiswahili, na hii sio kwamba nawajejea, ni hakika Kiswahili kisafi. Wakitaka watu wa Mombasa na watu wa Amu na watu wapi, wasema hawajui Kiswahili. Unasema njoo, anasema ndoo, ndoo ya maji au nini? Sasa wao wanasema wanajua zaidi Kiswahili kuliko watu wowote. Naam. Kwa hiyo lugha anayoijua mtu ukiongea naye anafaidika zaidi. Lakini Musa kwanza yeye ametoroka katika nchi ya Masri. Ni kama mtoto wetu sasa hivi tumchukue tumpeleke Ulaya akakae sana kule, akija hapa atakuwa mzungu kwenda mbele, na kile Kiswahili chenyewe pia kinaweza kikaanza kupotea potea kama atakuwa hashughuliki. Kwa hiyo ni mtu ambaye yale mazingira ya pale kidogo kwake yatakuwa magumu pale kwao, kwa sababu alihama muda mrefu. Ndio Nabii Musa. Sasa anamuomba mtu ambaye kaishi nao wale. Hata ukisoma ukifuatilia sira ya Nabii Musa, kisa chake, utakuta Haruni walikuwa wanampenda sana Bani Israeli kuliko Musa. Kwanza Musa alikuwa mkali, Musa alikuwa na hasira, Haruni alikuwa mpole na alikuwa kwa wao ni mahbubu, na ndio maana hata wanasema yeye alikuwa ni mwepesi sana kwao kuliko, akisema wanamsikiliza zaidi kuliko Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo kamwombea na dua hapo, ya Rabbi jalia msaidizi kutokana na katika nyumba yangu ndugu yangu Harun, akamtaja na jina Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Ni katika hili jambo la utume tutilie nguvu na umshirikishe awe mtume mwenza, tuwe pamoja katika hii risala. Ili nini? Kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira, ili tukutaje sana tukukumbuke sana. Akhi, najua wengi hapa tunao ndugu. Akhi, ndugu ni mtu mkubwa sana. Muheshimu ndugu yako, kaa naye vyema ndugu yako, mchunge ndugu yako, mpende ndugu yako. Si vyema kabisa kumkata ndugu yako, kumdharau ndugu yako, kutomheshimu ndugu yako, kutojua faida ya ndugu. Qila li a'rabiyin, mmoja katika mabedui aliambiwa, mata ibnuk, mwanao kafa, tumepata msiba leo, mwanao kafa. Faqala adhuma ajri, alipoambiwa mwanao kafa akasema Mungu amenipa ujira mkubwa sana.
Kwa kuondokewa na vipenzi vyangu, fildhatu kabidi, ujira wangu umekuwa mkubwa kwa kuondokewa. Akaambia matat zawjatuk, mkeo kafa. Akasema judidat firashi, godoro langu limekuwa jipya, yani nitapata mke mwingine mpya. Amekufa mke huyu, nitapata mwingine. Faqila lahu mata akhuk, kaambiwa ndugu yako kafa. Akasema kusima dhahri, mti wangu wa mgongo umeshakata, mti wangu wa mgongo umekata. Ndiyo maana tunaambiwa ndugu yako, ndugu yako, akhuka akhuk, ndugu yako, ndugu yako. Man la akha lahu, asiye na ndugu, kadhahibin ila haijaa bila silaha, ni sawasawa na mtu mwenye kwenda vitani bila ya silaha. Asiyekuwa na ndugu ni sawasawa na mtu mwenye kwenda vitani bila ya silaha. Mshairi anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'ak, hakika ndugu yako wa kweli ni yule mwenye kuwa pamoja nawe. Waman yadhurru nafsahu liyanfaa, na yule ambaye yuko tayari kuumia yeye, kujidhuru nafsi yake ili wewe akunufaishe. Angalia ndugu, yuko tayari kuumia yeye ili wewe upone. Waman idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma, yule ambaye ukitingwa na mambo ya dunia yakakuangusha, ndugu yako atahakikisha atajikatakata yeye ili akuunge yeye. Ndiyo ndugu anavyotakiwa. Lakini leo ukikuta ndugu wanapatana vizuri, wanaongea vizuri, wanapendana vizuri, sema alhamdulillah. Ukiwakuta ndugu wao katika nyumba, ndugu wako kitu wanachekeana vizuri, wanaongea vizuri, Ramadhani wanaalikana hivi, wanakwenda ukiwakuta watu aina, sema alhamdulillah. Kila ndugu leo ugomvi kwenda mbele, ugomvi kwa sababu ya mali, fedha na mambo mengine. Lakini ndugu ni mtu muhimu sana. Wa amanu akhin ala akhihi. Hili swala liliulizwa wakati Bibi Aisha mke wa Mtume anakwenda zake Makka kufanya haji. Ikaulizwa, jamani, ni ndugu gani aliyempa manfaa na faida ndugu yake ulimwenguni wote? Akaeka historia, likashindikana kujibiwa. Bibi Aisha akalijibu. Ndio Bibi Aisha ni alima siddiqa bintu siddiq, akalijibu suala ile akasema, ndugu aliyemnufaisha ndugu yake katika ulimwengu huu wa leo hakuna kama nani? Musa alivyomnufaisha ndugu yake Harun kwa dua yake na ombi lake, ndugu yake kapewa cheo cha utume na rasuli kama alivyokuwa yeye. Kuna ndugu aliyemsaidia ndugu yake kazi hiyo? Wewe tu ndugu yako akikuchukua akiwa manager katika shirika fulani, unasema ndugu yangu bwana, mimi naishi mjini kwa sababu yake tu, yeye ndo ananiweka mjini, sio? Anasema hivyo vijana. Lakini Haruni angesemaje wakati yeye kaombewa kapata daraja ya kufanywa mtume kwa dua ya Nabii Musa? Qad utita sulaka ya Musa, hayo yote uliyoyataja Musa tumekupa jibu lake, ulimi, kifua, ndugu yako, yote kwa jumla moja. Utita sulaka ya Musa, tumekujibu. Ndio wanasema ulama, Musa alikuwa akiongea mambo yake huko ulimi mzito, lakini akija katika risala na kutoa dawa alikuwa akitoa ufasaha haujawahi kuonekana. Akirudi nyumbani akiongea mama na mama watoto, ulimi mzito. Akiongea na watu wake, ulimi mzito. Mambo ya kawaida, ulimi mzito. Akirudi mbele ya Firauni na da'wa, ulimi unateleza tu, lugha nyepesi telezi, wanasema hakuna mfano wake, kwa sababu dua yake utita salaka ya Musa. Naam, tayib. Musa akaondoka katika Jabal Tur na mkewe, anaambia sasa, nenda zako kwa Firauni, tunakutuma. Qad utita su'laka ya Musa walaqad mananna alayka marratan ukhra idh tamshi idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi ttabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini Angalia, anamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa, tumekufanyia mambo mangapi? Fedha nzuri nzuri, tulivyomwambia mama yako mtupe mwanao katika maji, akamtupa, ukenda ukachukuliwa na maadui zako, ukalelewa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na kila alikuwa akikuona alikuwa akikupenda. Ile kazi nimeifanya mimi. Allah anamwambia Musa. Subhanallah, kila alikuwa akimwona Musa anampenda. Asia za qurratu aini li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu farajanaka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan waqatalta minhum nafsan fanajaynaka min algham. Angalia, anamkumbusha uliua Musa, katalta minhum nafsa, uliua mtu kule, fanajainaka min algham, tukakuokoa na tulikusamehe makosa hayo. Walabithta sinina fi ahli Madyana, umekaa miaka kwa watu wa Madiana. Wafatannaka futuna walabithta sinina fi ahli Madyana thumma jita ala qadarin ya Musa wastana'tuka li nafsi. Yote haya yanamkumbusha Allah katika sura Taha, tumekufitinisha fitna nyingi na ukaua kutoka kwa wao watu wa Madiana, ukakaa miaka kisha ukarudi. Musa, sasa hivi tunakuambia idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri, nenda wewe na ndugu yako Harun, nyote mmekuwa mitume kwa Firaun, wala msichoke, msichoke. Idhhaba ila firauna innahu tagha. Sasa tunaona kama kwamba Mwenyezi Mungu kamtuma Musa na Harun kwa Musa, kwa Harun, kwa Firaun peke yake, peke yake, yani umma mzima unaotumiwa mtume hapa ni Firaun peke yake. Ndio aya zinatuambia idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun kapita mipaka. Kwa nini anaambiwa Firaun? Tuambie kana umma wote huko kule kuna Bani Israili, kuna na yeye Musa ni mtume wa Bani Israili, kwa sababu akiamini Firaun, akisema Firaun ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akisema hivyo tu wale wengine watabaki. Ndio maana Mtume akasema almaru ala dini khalili au nas ala dini mulukihim, watu wako katika nguzo au dini ya wafalme wao. Wewe kiongozi ndio unatizama sana, wewe ukiamini tu wote hawa wengine wataamini. Nenda wewe na ndugu yako, lakini angalia, mwambie idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni mkamwambie maneno laini, huenda akakumbuka au akamwogopa Allah. Laini. Wako wapi walinganiaji wayasikie maneno haya? Wako wapi wale wanaopita katika misikiti kazi yao wakatukana tu? Wako wapi wale ambao pepo na moto ziko mifukoni mwao wanatoa kwa watu wanaowapenda na wanaowanyima watu wanaowapenda? Wako wapi wasikie maneno haya? Ndio mtu mmoja aliingia kwa Harun Rashid akamwambia, leo nitakupa mawaidha mazito juu yako ya kukukemea, utanisikia. Harun akamwambia, ikiwa Musa na Harun walikuwa watu wema kuliko wewe, walitumwa kwenda kwa jitu ovu kuliko mimi, na wakaambiwa hivi, kamwambieni maneno laini, itakuja kuwa wewe. Je, wewe ni bora kuliko Musa na Harun? Na je, mimi ni muovu kuliko Farao? Sasa ikiwa yule muovu kuliko mimi, kaambiwa kamwambieni maneno gani? Laini. Mbona wewe unataka kumtukana na kumtusi? Maneno mazito hayo ya nini? Mimi sijafika daraja ya nani? Firaun. Ana rabbukumul a'la. Ni nani duniani unafika daraja hiyo? Je, hawa hawastahiki maneno laini? Sasa kuna watu huona zile khutba za kutukana watu juu ya mimbar, zile khutba za kutoa macho mpaka ukatisha zile, na kupiga kelele kwa kupita kiasi, ukatukana watu mpaka wazazi wako, mpaka maana kuna watu wanatukana, lakini mpaka wazazi wao wanawatukana.
Ile ndo anaona ndo dawa. Mtume aliambia, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa mtu mwenye fedhuli, moyo mgumu, wangekukimbia. Maneno ya dawa hayataki hii, wa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Walinganie watu wa Mwenyezi Mungu kwa hekima na maneno mazuri, walinganie wape watu hope. Na tukiwaambia hivyo sasa, hatutaki sisi mawaidha ya kuwasifu watu, unawakosea ya kuwasifu vipi watu? Mawaidha unawaambia watu acheni kuswali, unawaambia watu msifunge, unawaambia watu zinani halali, unawaambia watu pombe ni haramu ni halali. Mawaidha gani ya dai gani aliwaambia watu acheni mambo haya ya ibada? Ndio mawaidha ambayo usiku na mchana watu wanaambia, lakini qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno laini, huenda akaokoka akamcha Mwenyezi Mungu akakumbuka. Fatiya, njoo nendeni. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana, ewe Mola wetu, innana nakhaf. Hebu tasawar, Firauni alikuwa jitu jabari kiasi gani mpaka Musa na Harun wanaogopa, imeingiwa na hofu. Nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, ya Rabbi, tunaogopa sisi asije akafurutu ada au akachupa mipaka zaidi. Ana jela, ana jeshi, ana nguvu, ana kila kitu huyu. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, kaambia msiogope, nendeni, mimi niko pamoja nanyi, naona na nasikia. Faatiyahu faqula inna rasula rabbik, wakamjia wakamwambia Firaun, tumetumwa mimi na ndugu yangu ni mitume wa Mwenyezi Mungu, tufuate. Anirsil ma'ana bani israila wala tu'adhibhum qad ji'naka biayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba'a alhuda. Ewe Firauni, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu, ana rasulu rabbil alamin. Katika aya nyingine, mimi ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Firauni alikusanya watu akaambia, am ana khairun am hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Jamani, mimi na yeye nani zaidi? Mimi mfalme wenu, Mungu wenu, au huyo ambaye hajui hata anachokizungumza? We Musa, alam nurabbika fina walida, wewe tulikulea hapa. Musa akakumbukwa na Firauni. Alipofika akamchukua ndugu yake Harun, akamwambia dawa inaanza, tunakwenda kwa Jabbar katika ufalme aliotangaza uungu. Wakaenda wakamwambia maneno hayo, yeye akawajibu, wewe tulikulea ile sisi hapa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, wewe tulikulea sisi hapa mdogo, nurabbika fina walida, ukafanya mambo yako matendo yako ya kuua mtu hapa, na ilikuwa katika katiba ya watu wa Masri, ulikuwa ukiua ikipita miaka 10 basi uhukumiwi tena. Musa ameshamaliza zaidi ya miaka 10, amesharudi, hawatomfanya kitu, lakini anamkumbusha wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, umefanya vituko hapa vya kuua, sasa unakana. Gambia Musa, niliyafanya yote hayo wakati sijui, mimi sasa ni mtu mwingine. Ule ulikuwa ni wakati ambao Mwenyezi Mungu hanihesabu tena. Sasa hivi ni wakati nimejua kila jambo na nilitubu makosa yangu. Fa'altuha wa ana min adh-dhalin, nilikuwa sifahamu. Kisha alipowakusanya watu wote sasa akamwambia, kama una chochote ambacho kinakuonyesha kwamba wewe ni mtume nionyeshe. Musa akadondosha fimbo yake, kabadilika joka. Joka hilo likawa linatembea linatambaa linamfuata Firauni. Ah, joka kamata vitu vyako. Kaondoa Musa, kachukua kingine, kachukua mkono kaeka, ukatoka nuru nyingine. Alikuwa akiweka mikono yake kwenye mabega, hofu inakimbia. Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Firauni akasemaje? Ah, hicho si chochote, si lolote, huu ni uchawi na umekuja unataka kututoa katika nchi yetu kwa uchawi. Anaambia Musa ni mchawi. Sasa subiri nitakachokifanya utakiona. Firauni atafanya nini? Ndugu zangu Waislamu, kisa cha Musa ni kisa kabambe kizuri kilichokuwa tamu kirefu.